إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وعلى آله وأصحابه وكل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. فأوصيكم أولا وأوصي نفسي بتقوى الله، لأنها وصية الله في الأولين والآخرين. ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehema na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wahusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo umeusiwa umma uliokuwa kabla yetu sisi. Ndugu Waislamu, ikiwa leo tuko Ramadhani ya 27, tumebakisha siku mbili ama siku tatu mwezi huu kuweza kumalizika. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atufanyie wepesi masiku yaliyobakia, tuwe sisi ni wenye kumtii yeye na kutekeleza yale yote ametuamrisha, na aweze kutusamehe mengi ambayo kwamba tumeweza kuteleza na kuyafanya na kukeuka mipaka yake. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Ndugu Islam, kwa sababu Ramadhani ikiondoka kuna ibada nyingine inafuatia, nayo ni ibada ya zakatul fitri. Ndio nimependelea leo niongelee ibada hiyo kiufupi zaidi. Sasa naomba mnisikilize kwa makini. Najua wengi wenu wanafahamu mambo ya ahkamu ya zakatul fitri, isipokuwa tu tunakumbushana kwa sababu ndio ibada inayotungoja baada ya kumalizika mwezi mtukufu wa Ramadhani, bali ni ibada ambayo kwamba tutakuja kueleza kwamba inafaa watu waanze kuitekeleza kuanzia kesho. Kwanza kabisa, ni nini maana zakatul fitri? Ni nini maana zakatul fitri? Wanasema maulama, zakatul fitri hiya sadaqatu tajibu bil fitri min ramadhana tuhratun lisaimi min al-laghwi warrafthi, ni sadaka ambayo kwamba inawajibika mtu aitoe kwa sababu ya fitri, kwa sababu ya Idi, watu kufurahika. Imeitwa ni fitri kwa sababu watu hawafungi, wanakula siku hiyo. Sasa ni sadaka yafaa itolewe, lakini sadaka hii ni sadaka maalum, tofauti na sadaka zingine. Mambo mengine utakuwa toa sadaka, waweza toa sadaka nguo, waweza toa sadaka viatu, waweza toa sadaka kofia, waweza toa sadaka saa, waweza toa sadaka pesa, waweza toa sadaka kitabu, waweza toa sadaka kalamu, waweza toa sadaka gari, waweza toa sadaka onda. Hizo zote ni sadaka, lakini hapa inaongelea sadaka ambayo kwamba haswa inahusiana na chakula. Ni sadaka ambayo kwamba inahusiana na chakula, si sadaka ya vitu vingine vyovyote, isipokuwa ni sadaka inahusiana na chakula. Tumelazimishwa tutoe sadaka hii kwa malengo Ya kuweza kuitahirisha saumu yetu na mapungufu na dosari ambayo kwamba imepatikana ndani ya funga. Dosari ambayo kwamba imepatikana ndani ya funga, tunatoa hii sadaka ili hiyo dosari ipate kusafishwa na Allah tabaraka wa taala. Ni kama vile mtu yaswali salatu sunna, waswali salatu rawatib ambao ni salatu tatawwu, salatu nafila, tunaswali ili ikipatikana swala za faradhi ziko na dosari, zile za sunna ndo zitaziba mapengo yaliyopatikana. Ndio hivyo hivyo sisi twafunga, na Allah ni mjuzi zaidi kuwa lazima tukifunga, haimaanishi siku zote 30 au 29 tukifunga zote zitakuwa tumefunga kikamilifu na zimetimia na hazina mapungufu. Lazima ziko na mapungufu. Ndio maana tukalazimishwa tuweze kutoa zakatul fitri ambayo kwamba ni chakula. Na dalili inaonyesha kwamba zakatul fitri ni lazima tutoe iko katika Qur'an na iko katika hadithi na iko katika ijma. Ama katika Qur'an Allah amesema qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla, amefaulu yule atakayetoa zaka kisha ataje jina la Mola wake mlezi kisha aswali. Hapa Imamu Shafi akastambit akasema hii ni zakatul fitri kwa kuwa ndiyo inatolewa kabla ya swala na ndiyo siku hiyo tunamtaja Allah tabaraka wa taala, kwa sababu tushaikamilisha Ramadhan. Walitukmilu al-idda walitukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Kwa hivyo amefaulu mwenye kutoa zakatul fitri na akamtaja Allah tabaraka wa taala, na tunafahamu swigha ya kumtaja Allah siku ya Eid, Eidul Fitri na Eid al-Adha, tunasema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Kwa hiyo dalili katika Qur'an inaonyesha zakatul fitri tunawajibika tuitoe ni aya iliyoko katika Suratul A'la, qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla. Ama dalili katika sunna, hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni hadithi iliyopokewa na Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, anasema faradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakata alfitri min Ramadana ala kulli nafsin min almuslimin. Allah tabaraka wa taala amefaradhisha zakatul fitri itolewe kwa sababu ya kumalizika na kuondoka Ramadhani, itolewe zakatul fitri, na hiyo imefaradhishwa kwa kila nafsi ya Muislamu. Kila nafsi ya Muislamu lazima itoe zakatul fitri. Mtoto lazima atoe zakatul fitri, mtu mzima lazima atoe zakatul fitri, mtumwa slave lazima atoe zakatul fitri, huru lazima atoe zakatul fitri, mwanamume, msichana, kila mmoja ni lazima atoe zakatul fitri. Kila mmoja ni lazima atoe zakatul fitri. Na hapa amesema ni faradhi kwa Muislamu kutoa, na pia inakuwa ni zakatul fitri, ni sadaka hii ambayo kwamba inalazimika umpatie Muislamu. Zakatul fitri haipatiwi mtu ambaye kwamba si Muislamu, kwa sababu lengo ni siku ile ya furaha, yule ambaye kwamba ni maskini na yeye ni siku ya Idi apate kufurahika, na siku ya Idi ni siku ya sherehe ya Waislamu. Sasa ukimpatia Mkristo inakuwa lengo halijapatikana. Tofauti na sadaka zingine. Sadaka zingine unaweza mpatia Mkristo, unaweza mpatia asiyekuwa Muislamu na ikawa ni sadaka na Allah kupa thawabu. Lakini zakatul fitri ni zaka ambayo kwamba inafaa umpatie mtu ambaye kwamba ni Muislamu. Amefunga Ramadhani, siku ya Idi yafurahika naye, ni Idi yasherekea. Kwa hivyo yeye pia yopatiwa ili apate kitu cha kula na kufurahika nacho. Hauwezi kufurahika ikiwa hujui mtoto wako atakula nini nyumbani. Huwezi kufurahika ikiwa hujui wewe mwenyewe Pewa zakatul fitri. Amma al-ijma fa ajma ahlul ilmi wamekusanyika wakasema kwamba anna sadaqata al-fitri faradun, sadaka ya fitri, tuongelea chakula lakini ni faradhi. Qala al-Imam Ibn al-Mundhir, qala al-Imam Ibn al-Mundhir rahimahullah ta'ala, wa ajma'u ala anna sadaqata al-fitri faradun, wa ajma'u ala anna sadaqata al-fitri tajibu ala al-mar'i idha amkanahu ada'uha an nafsihi wa auladihi al-atfal alladhina la amwala lahum, wa ajma'u ala anna ala al-mar'i adaa zakat al-fitri an mamlukihi al-hadir. Asema wamekusanyika na kukubaliana maulama kwamba sadaka zakatul fitri ni faradhi, ni faradhi na lazima kwa kila mtu, iwapo mtu yule ataweza kuitoa ile zakatul fitri kwa nafsi yake. Vipi mtu atajua kwamba mimi naweza kutoa zakatul fitri? Kiasi na kipimo ambacho kwamba ni cha chini kabisa maulama wameweka ni mtu kuweza kuwa na chakula cha siku ile yuko, tuseme kuwa na chakula cha siku ya leo awe nacho, na ziada ile iliyozidi, iwapo itafikia kiasi cha zakatul fitri, ile iliyozidi atalazimika atoe zakatul fitri. Lakini kwanza awe na chakula cha leo ambacho kwamba kitamtosheleza leo yeye kula na wale ambao kwamba yuwasimamia. Sasa iwapo itapatikana ziada iliyozidi inaofikia kiasi cha zakatul fitri ambao kwamba ni kilo tatu, ni kilo tatu, pamoja na kuwa wengine wasema ni kilo 2.5, ni kilo 2 na gramu 400, lakini ili utoke katika shaka shaka ni bora mtu atoe kilo ngapi? Kilo 3. Kwa hiyo ikiwa wewe uko wewe na mke wako na watoto watatu, utatoa kilo 3 mara 5. Ikiwa uko wewe na mke wako na watoto wako na mfanyikazi, yule mfanyikazi kama ni Muislamu wafaa pia umtolee zakatul fitri. Kwa hiyo zakatul fitri ni lazima mtu kuitoa kwa yule ambaye kwamba anaweza. Kuna hikma gani mbona watu wameambiwa watoe zakatul fitri? Hikma ni nini? Tataja baadhi za hikma. Hikma ya kwanza, tuhratun lisaimi min al-laghwi warafthi faturfa'u khalalu as-sawmi fayakunu bidhalika tamamu as-sururi. Anasema ni kutahirisha funga ya yule aliyofunga kutokamana na dosari na mapungufu. Ukitoa hii zakatul fitri, yale mapungufu ya funga yanaondoshwa. Hapo ndipo anakuwa yule mfungaji ni mwenye kufurahika, kwa sababu yale mapungufu yameondoshwa kupitia yeye kutoa zakatul fitri. Kwa hivyo kitu cha kwanza, hikma ya zakatul fitri ni kumtahirishia mfungaji funga yake na mapungufu yaliyopatikana ndani ya funga yake. Hikma ya pili, tu'matun lilmasakin. Zakatul fitri tunatoa ni chakula kwa masikini, wa ighna'un lahum 'ani su'ali, na kuwapatia ili wao watoshelezeke wasiweze kuombaomba, fi yaumi al-Eid, katika siku ya Idi. Wa idkhalu sururi alayhim, tunawapatia chakula hicho ili kuingiza furaha kwa wao. Liyakuna al-Eidu yawma farahin wa sururin lijamii fiati al-mujtama, ili Idi iwe ni siku ya furaha na tabasamu kwa kila tabaka katika jamii. Matajiri wafurahike na maskini wafurahike, kila mmoja aweze kufurahika. Kwa hivyo hikma ya pili ya zakatul fitri ni kumpatia chakula maskini ili afurahike kama wengine wanavyofurahika. Alafu angalia, subhanallah, Allah tabaraka wa taala ameweka zakatul fitri itolewe baada ya Ramadhani. Kwa nini? Ili wewe ambao kwamba ni tajiri ushapata kujua yule maskini siku ambazo kwamba yaketi na njaa huwa yupata dhiki kiasi gani kwa njaa ambayo kwamba yamkumba. Siku zingine hizi huwezi jua, kwa sababu kila siku wewe labda wala ufungi, lakini Ramadhani kwa vile lazima ufunge, ushajua yule maskini Huwa siku ambayo kwamba hapati chakula, ni kitu gani anahisi katika nafsi yake? Ni dhiki gani anapata katika nafsi yake? Ndio unatakiwa Ramadhani ikiwa imeondoka, unafanya bidii kumpatia mtu ambaye kwamba ni maskini chakula cha zakatul fitri. Hikma ya tatu, muwasatun lilmuslimin, toa zakatul fitri ili kuwaliwaza Waislamu, aghniyaahum wa fuqaraahum dhalika alyawm, kuwaliwaza Waislamu matajiri na mafakiri wote waliwazike, wafurahike. Utajiuliza swali, vipi tajiri atafurahika? Maskini ndo atafurahika kwa sababu yapewa chakula. Tajiri wafurahika vipi? Tajiri atafurahika pindi atakapoona yeye amekuwa sababu ya yule maskini kufurahika. Siku zote ukifanya jambo na ukaona jambo lililolifanya yule uliyomfanyia amefurahika, Allah yajalia automatic ulilifanya lazima utafurahika. Kwa hivyo tunatoa zakatul fitri ni liwazo kwa Waislamu matajiri na maskini. Maskini waliwazika kwa kuwa umemsaidia kwa kumpa chakula, na wewe utaliwazika kwa kuwa yule ulimpa chakula amefurahika na amekushukuru. Lazima utafanyaje? Utaweza kufurahika. Fayatafaraghu aljami'u liibadati llahi ta'ala, kila mmoja atapata muda wa kutekeleza ibada ya Allah tabaraka wa taala, ataweza pata faragha ya kumwabudu Mola wake. Pale mtu ashajua ya kuwa amepata riziki yake, atamakinika kumwabudu Allah, atamakinika kumwabudu Allah. Ndio ona Allah alipotuamrisha tumwabudu yeye, akajua kitu kitakachotutia wasiwasi tusiweze kumwabudu ni riziki, akasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kisha akasema ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Sitaki kwao riziki wala sitaki wanilishe. Allah ametakasika na sifa ya kuwa na njaa wala kula wala hitaji riziki ya tajiri, lakini amesema hivi kuonyesha kwamba inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin, mimi ndio nitawaruzuku, msibabaike, njooni muniabudu. Mmoja katika watu wema anaambia ya kuwa sahihi maisha yamekuwa magumu mpaka dharra ni tembe ya hindi, dharra moja, tembe ya hindi yauzwa dinari moja. Kwa hivyo maisha yamekuwa magumu. Akasema inni la ubali, mimi sijali maisha ya magumu yasiyo magumu, alayya an a'budahu kama amarani wa alayhi an yarzuqani kama wa'adani, ni wajibu wangu kumwabudu yeye kama alivyoniamrisha mimi, na ni wajibu wake yeye kuniruzuku mimi kama alivyoniahidi. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Kwa hivyo hikma ya tatu ni kuwaliwaza Waislamu. Hikma ya nne, husulu thawabi wal ajri al-azim bidaf'iha limustahiqiha fi waqtiha al-muhaddad. Ni lengo tutoa zakatul fitri ili tupate thawabu na ujira mkubwa kwa kuitoa hiyo zakatul fitri kwa wenye kustahiki kwa wakati unaofaa, kwa wakati unaofaa. Liqauli sallallahu alayhi wasallam fi hadithi Ibn Abbas al-mushar ilayhi an anifa, kwa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa hadithi ya Ibn Abbas tuliyoiashiria mwanzo, faman addaha qabla as-salah fahiya sadaqa maqbula wa man addaha ba'da as-salah fahiya sadaqatun min as-sadaqat. Atakayetoa zakatul fitri kabla ya salatu Eid al-Fitri itakuwa ni sadaka yenye kukubaliwa, yani ni zakatul fitri. Lakini atakayetoa baada ya swala ya Eid al-Fitri itakuwa ni sadaka kama sadaka nyingine, lakini si zakatul fitri. Ni sadaka kama sadaka zingine, lakini si zakatul fitri. Muda wa kutoa zakatul fitri ni gani? Muda wa kutoa zakatul fitri ni muda aina tatu. Kuna muda ambao kwamba yafaa utoe zakatul fitri, na kuna muda ambao kwamba ni lazima utoe zakatul fitri, na kuna muda ambao kwamba yapendekeza, ni muda bora ukitoa wakati huo zakatul fitri.
Kwa hivyo kuna muda unaofaa na kuna muda wa lazima na kuna muda ambao kwamba ni bora. Muda unaofaa kutoa zakatul fitri ni kabla ya Eidul Fitri kwa siku mbili. Kabla ya Eidul Fitri kwa siku mbili. Nikisema kabla ya Eidul Fitri kwa siku mbili ni tarehe ngapi hiyo? Tarehe 20? 7 wa 20. Tarehe 27. Kwa nini tarehe 27? Kwa sababu Ramadhani tutarajia ishe tarehe 29 ama 30. Kwa hivyo siku mbili nyuma uhakika ni 27 na 28. Tukisema 28, siku mbili nyuma kwa uhakika ni 28 na 29. Kabla siku mbili kumalizika Ramadhani, 28 na 29. Tukisema kwamba tutasema ni 29 na 30 itakuwa tumekosea, kwa sababu 29 jioni yake hazaonekana mwezi. Kwa hivyo muda ambao kwamba unaruhusiwa utoe zakatul fitr, unaruhusiwa utoe zakatul fitr ni kuanzia 28 na 29. Huo ndo muda unaruhusiwa, unaweza toa. Ama muda ambao kwamba ni lazima utoe, muda ambao kwamba ni lazima utoe ni usiku wa siku ile ambao kwamba mwezi umeonekana. Mfano leo mwezi umeonekana, au tupige mfano kesho kutwa magharibi mwezi ushaonekana, kuanzia muda ule ni lazima mtu afanyeje? Atoe zakatul fitri. Muda unaenda mpaka muda wa kutoa zakatul fitri unamalizika saa ngapi? Unamalizika tu wakati ule watu washamaliza kuswali salatul fitri, salatu Eid al-Fitri. Wakiwa washamaliza kuswali, muda wa zakatul fitri umeshamalizika. Ukitoa baada ya hapo utakuwa umetoa ni sadaka, si zakatul fitri. Na wafaa utubie kwa sababu umekosa kufanya ibada wakati ambao kwamba umewekwa wa ibada hiyo. Muda ambao kwamba ni bora, muda ambao kwamba ni bora utoe zakatul fitri ni baada al-fajri, kabla ya sala ya Eid al-Fitri. Baada al-fajri, kabla sala ya Eid al-Fitri. Huo ndo muda mzuri kabisa. Kwa hiyo tumeongelea muda unaofaa siku mbili kabla ya kuswaliwa Eid al-Fitri. Muda wa lazima ni siku ile usiku mwezi muonekana, kuanzia muda huo ni lazima utoe zakatul fitri. Muda ambao kwamba unapendekezwa, unapendeza kutoa zakatul fitri ni baada al-fajri, kabla ya sala ya Eid al-Fitri, kabla ya sala ya Eid al-Fitri. Hikma ya tano kwa kutoa zakatul fitri, hikma ya tano ni gani? Shukru ni'amillahi ta'ala ala saimina biitmami siyam, ni kushukuru neema za Allah tabaraka wa taala kwa wale wenye kufunga kwa kutimiza funga yao. Ndio kusema walitukmilu al-idda walitukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Tumshukuru Allah, ndio maana tutoa ile zakatul fitri. Hapo tupata funzo. Ni funzo gani tupata? Tupata funzo kwamba njia pekee ya kumshukuru Allah ni kufanya mambo anayoridhika nayo Allah. Ndio hapa tunaambiwa kutoa zakatul fitri ni njia ya kumshukuru Allah, kwa sababu ni jambo aliloliamrisha Allah na analiridhia Allah. Kwa hivyo kule kusema nimemshukuru Allah kwa kusema alhamdulillah, la, haitoshelezi. Mshukuru Allah kwa kutenda matendo ambayo kwamba Allah yanamridhisha na ambayo kwamba Allah anayapenda. Kwa hiyo hizo ndizo hikma tano ambazo kwamba tumezitoa ili watu wapate kufahamu. Kuna hikma nyingine lakini hizo tano zatosha. Jambo linalofuatia, Zakatul fitri totoa kiasi gani? Nimeshasema kwamba zakatul fitri totoa ni kilo 3. Bora mtu atoe kilo 3. Kwa hivyo ikiwa wewe na mke wako ni kilo 6. Ikiwa wewe na watoto wako utahesabu watoto ni wangapi. Je, totoa zakatul fitri kwa mtoto ambao kwamba yuko ndani ya tumbo la mamake, amebebwa ujauzito, mama yuko na ujauzito, pia yule mtoto itabidi atolewe. Uthman ibn Affan radhiallahu anhu amemtolea mtoto wake akiwa hajazaliwa.
Kwa hiyo hili ni jambo ambalo kwamba si lazima, ni hiari ya mtu. Mtu mwenyewe akitaka afanye, na akiona uzito utawacha, ni hiari yako. Lakini ukimtolea itakuwa ni zakatul fitri, na usipomtolea itakuwa hauna makosa wala haujapata dhambi, wala haujapata dhambi. Ama wakati ambao kwamba ni wa zakatul fitri tushaeleza ni wakati gani. Tumeeleza ni wakati aina tatu: wakati wa ruhusa, wakati wa lazima, na wakati ambao kwamba unapendeza, na wakati ambao kwamba unapendeza. Je, zakatul fitri yatolewa kwa kina nani? Zakatul fitri yatolewa kupatiwa maskini, tofauti na zaka za kawaida. Zaka ya kawaida, innama sadaqatu lilfuqara wal masakin wal amilina alayha wal mu'allafati qulubuhum wa fi riqab wal gharimin fi sabilillah wa ibn sabil faridatan min Allah wallahu alimun hakim. Tofauti na zaka ya kawaida, hii inatolewa zaka kwa wale ambao kwamba ni maskini. Je, yafaa tutoe pesa? Haifai kutoa pesa, isipokuwa kuna dharura fulani inalazimika mtu atoe pesa. Yafaa kutoa pesa? La, haifai kutoa pesa. Ya inachofaa ni itolewe chakula, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema zakatul fitri, amefaradhisha tolewe zakatul fitri kutokamana na tende, tamr na chakula. Yani ametaja vyakula peke yake, na wakati huo kulikuwa pesa ziko, lakini hakutaja pesa, ametaja chakula. Na kutoa zakatul fitri ni ibada, na ibada inaendana na dalili. Dalili imekuja kutoa pesa na kutoa chakula, dalili imekuja kutoa chakula. Kwa hivyo toa chakula, hiyo ndio ibada. Lakini je, kutoa pesa yafaa ama haifai? Toa chakula, ukiongeza na pesa itakuwa faman tatawwa khairan fahuwa khairun lahu. Toa chakula, asli ile dalili iliyokuja asili ni chakula. Kwa hivyo tekeleza dalili iliyokuja na ibada ulivyoamrishwa kwa kutoa chakula. Ukisema kwamba huyu aweza kuwa wengine washampa chakula, ashapata chakula, yuhitajia mafuta, yuhitajia makaa, yuhitajia kitunguu, yuhitajia tomato. Wewe mpe chakula, kwa kuwa wajua hivyo vitu vingine wahitajia, itakuwa umetekeleza ibada ulivyoamrishwa. Na ukimwongezea shilingi 1000 umwambie hiyo itaangalia vitu vingine, itakuwa umezidisha kheri juu ya kheri. Lakini matatizo ni kuwa mtu yuaacha kitu cha wajibu kwa kutekeleza kitu cha sunna. Hiyo ndo matatizo. Kama wale ambao kwamba wanaacha salatul faridha kuswali alfajiri msikitini, alafu waenda kuswali swala ya sunna kiwanjani, salatul Eid. Kwa hivyo tusiwe kama hao, yani tukaacha kitu ambacho kwamba ni cha lazima kutoa chakula tukampatia mtu pesa. La, tusiwe hivyo, tutoe chakula, na tukijua mtu hitajie vitu vingine muongezee pesa, utazidi kupata ujira zaidi. Lakini kuna hali ambayo kwamba mtu yuweza lazimika atoe pesa. Kivipi? Kuna wale ndugu zetu ambao kwamba utapata labda wako sehemu ambazo kwamba kila mmoja yojiweza, hakuna maskini ambao kwamba yahitaji chakula. Yule ambaye kwamba atakumpelekea yeye mwenyewe yatafuta ni nani atakayempelekea. Mfano wale ambao kwamba wanaishi Amerika, wale ambao kwamba labda wako sehemu za kitajiri tajiri peke yake, mfano kama hapa Nyali, kila mmoja labda wengi wanajiwezaeza, labda hawa wafanyikazi. Sasa sehemu ambayo kwamba nyote ni matajiri na tunaambiwa tuwapatie zakatul fitri maskini, labda wale ambao kwamba wako Amerika hawana pa kuwapatia, waseme Kenya tunajua watu ambao kwamba wajiwezi maskini, wacha tuwatumie zakatul fitri yetu. Huwezi tuma mchele kutoka Amerika ulete wapi? Ulete huku, itakuwa sasa hapo umepoteza pesa nyingi. Ni pesa mtu yotumana hii, tutasema kwamba huyu kidogo amekuwa na dharura, kwa sababu zakatul fitri yafaa ifike kwa mtu na sehemu yuko hakuna mtu akupatiwa zakatul fitri, na hatuwezi sema kwa vile hakuna mtu akupewa zakatul fitri huyu hafai kutoa zakatul fitri kwa sababu wakupewa hawako. La, bado atafaa vile vile, atafute wapi ambao kwamba maskini wa kupatiwa zakatul fitri wako, ikiwa yuweza kuwafikia kuwapelekea chakula ni bora, ama ikiwa yuweza muita njoo chukua chakula aje ni bora, ama ikiwa hawezi yuweza mtumia pesa, hiyo ni zakatul fitri yake. Lakini hapa tutasema ni dharura. Dharura.
Na pia mara nyingine inaweza kuwa dharura, tunasema kwamba zakatul fitri itolewe kabla ya salatu al-Eid, Eid al-Fitr. Mara nyingine inaweza tokea dharura, kuna mashallah ndugu zetu wa Somalia, Allah abariki, waweza pata mtu mmoja yuko na watoto 30 au mtu mmoja yuko na watoto 20. Yeye mwenyewe baba asema mimi nataka niwatolee watoto wangu wote. Yeye mwenyewe asema nataka niwatolee watoto wangu wote, kwa sababu watoto ambao kwamba ni lazima watolee ni wale wako chini yako, wanalala kwako, wanakula kwako, wewe unawasimamia. Ama wale ambao kwamba washaoa wako na familia zao, wale ni lazima wajitolee wao wenyewe, iwapo watakuwa wana uwezo wa kujitolea, lazima watolee. Sasa utapata mtu ana familia kubwa kama watu 50 watakawatolee. Piga mahesabu, kilo tatu tatu, watu 50 ni kilo 150, kilo 150. Na pia labda unajua maskini ni wengi, watakupeleka huko kilo 30, kule 30, kule 30, na mtu huyo amependelea labda muda ambao kwamba ni mzuri, baada alfajiri aende kutoa kutoa kutoa, akishtukizia hajamaliza kutoa na salatu al-Eid ishafika. Na haitakiwi kwa vile salatu al-Eid imefika useme wacha swala Eid si swali kwa sababu si lazima, ni sunna muakkada, utaacha uendelee kutoa zakatul fitri, uache. Ala la. Ikiwa kumetokea dharura kama hii, wahi kuswali salatul Eid, na baada ya swala endelea kutoa zakatul fitri yako, na biidhnillah Allah atakulipa kama zakatul fitri, kwa sababu yajua umekuwa na dharura. Ingawaje mimi na advise mtu kama huyo akijua kwamba yeye ana mambo mengi, ni bora aanze kutoa zakatul fitri kabla siku mbili kumalizika Ramadhani, kabla siku mbili kumalizika Ramadhani, ili apate muda mwafaka na atoe kwa wakati ule ambao kwamba unaofaa, wakati ambao kwamba unafaa. Kutoa pesa haifai, kama alivyosema Ibn al-Qudama rahimahullah ta'ala, wala tujzi'u al-qima li'annahu udulun 'anil mansus, wala haifai kutoa pesa kwa sababu ni kupinda na kuacha kile ambacho kwamba kimeamrishwa na dalili. Na anasema Ibn Baz rahimahullah ta'ala, wala yajuzu ikhraju al-qimati inda jamhuri ahli al-ilm, na haifai kutoa pesa kwa jamhuri ya wenye elimu. Wa huwa asahu dalilan, na hiyo ndo dalili sahihi kabisa. Bal alwajibu ikhrajuha min at-ta'am, bal wajibu ni kutoa chakula, kama faalahu an-nabii sallallahu alaihi wasallam, kama vile alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema waqala rahimahullah, akasema tena Ibn Baz, zakatul fitri ibada biijma'i muslimin. Zakatul fitri, kutoa chakula ni ibada kwa ijma' ya Waislamu. Wal ibadatu al-aslu fiha at-tawqif, na ibada asili yake ni mtu kutulia, kuwa kwenda kulingana na dalili. Ibada asili yake ni haramu mpaka dalili kwambie tekeleza ibada hii. Kwa hivyo dalili imekuja, tekeleza ibada zakatul fitri kwa kutoa chakula, itolewe chakula peke yake. Fala yajuzu li ahadin an yata'abbada bi ayi ibada illa bima thabata 'anil musharri'i alhakim alayhi salawatullahi wa salamuhu. Asema haifai mtu kutekeleza ibada yoyote isipokuwa kwa ile ibada iliyothibitika kwa yule mwenye kutuletea sheria, mwenye hekima, ambaye kwamba ni Mtume Muhammad alayhi salatullahi wa salamuhu. Hizi zote ni dalili ya kuonesha kwamba zakatul fitri yafaa tutoe chakula peke yake. Mwisho kabisa, alfitratu talzamu almuslimu an nafsihi wa an man ya'ulu mimman talzamuhu nafaqatuhu. Kutoa zakatul fitri inamlazimu mtu ajitolee yeye na wale wote ambao kwamba yeye yuwawalisha na yeye yuwasimamia. Kwa hivyo mfanyikazi wako ikiwa nyumbani kwako, wewe wamsimamia, yuwala kwako, yuwalala kwako, wafaa umtolee zakatul fitri. Kila ambao kwamba wewe unamsimamia inawajibika wewe umtolee zakatul fitri. Inasema Lujnatul Buhuth al-Ilmiya wal Ifta, اللجنة الدائمة للبحوث العلمية والإفتاء زكاة الفطر Talzamu linsana an nafsihi wa an kulli man tajibu alayhi nafaqatuhu wa minhum az-zawja liwujudi nafaqatiha alayhi. Zakatul fitri inamlazimu binadamu aitolee nafsi yake kwanza, na kila ambaye kwamba anawajibika yeye kumlisha na kumvisha ambao kwamba anamsimamia, lazima mtolee zakatul fitri. Mfano wake ni mke, kwa sababu hii mke ni jukumu la mume. Haya ndo kwa ufupi ambao kwamba nimeelezea kuhusu zakatul fitri. Kama kutakuwa na swali, labda tutaacha muda mchache wa maswali, ili kabla ya mimi kuwauliza wahusika maswali na kuwapatia zawadi yao, yoyote ambao kwamba atakuwa na swali kuhusu zakatul fitri huenda akaniuliza.
Swali la kwanza, je, njano ishaanza kufanya takbiri? Kwa sababu nimesema wakati bora ni ile kabla. Sasa imetokea watu wanapiga takbiri wako uwanjani, wewe ndio unatoa. Na swali la pili, je, inafaa kutoa mfano ushaandaa kwa ajili ya watoto wako, alafu ile zakatul fitri ukatoa kwa wazee wako, alafu ukijua kwamba wazee wako hawajiwezi, hao hao wazee wako, yaani ukawapa wao, je, itahesabika ajiri pia kuja?
Kwanza, kitu cha kwanza, kuitoa zakatul fitri kwa kuwapatia wazee wako ni dhulma iliyokuwa kubwa na ni makosa sana, kwa sababu mtoto yalazimika achukue majukumu ya mzazi wake, sawa mzazi waweza, sawa mzazi hawezi. Haifai kabisa utoe zakatul fitri kwa kumpatia mzazi. Mzazi ukimpatia ni sadaka ya kawaida, ukimpatia ni jukumu lako, lakini haitahesabika ni zakatul fitri, kwa sababu inatakiwa zakatul fitri wapewe maskini. Imekuwaje wewe mzazi wako awe ni maskini wakati wewe una uwezo? Kwa hiyo haifai mzazi kupatiwa zakatul fitri. Akipewa ni sadaka ama ni ihsani umemfanyia, lakini hafai kupewa zakatul fitri kwa sababu ni jukumu la mtoto kumwangalia mzazi wake. Ni lazima kila siku, si siku ya zakatul fitri tu. Kwa hivyo ni makosa kupeana zakatul fitri kwa mzazi. Ama ukisema labda mimi nampatia mzazi kumsaidia na yeye ajitolee, asigharamike kujitolea, hayo ni mambo mengine. Manake kuna mzazi ambao kwamba yeye walillahi alhamdu yaweza kutoa atatoa, na yule ambao kwamba hawezi kutoa, wewe mtoto wake waweza msaidia kumtolea. Lakini kuchukua zakatul fitri hasa usema hii nampelekea mzazi wangu, zakatul fitri umetoa? Ndio nimetoa, nimempa mzazi wangu. La, ni makosa hiyo, haifai. Lakini kumtolea haina makosa, kumtolea ina makosa, lakini kuchukua kumpelekea yeye, hapo ndo kuna makosa. Ama kutoa zakatul fitri wakati watu wanaswali, dalili imekuja, Mtume amesema man addaha qabla as-salah fahiya sadaqatun maqbula wa man addaha ba'da as-salah fahiya sadaqatun min as-sadaqat. Atakayetoa kabla ya swala ni zakatul fitri, sadaka iliyokubaliwa, lakini atakayetoa baada ya swala ni sadaka kama sadaka nyingine. Sasa muda wa kumalizika kuitwa sadaka kama sadaka nyingine ni baada ya swala. Kwa hivyo iwapo mtu ataitoa swala haijamalizika, bado iko swala yaendelea, itakuwa bado hajaitoa baada ya swala, ameitoa kabla ya swala, kwa kuwa swala haijaisha. Wallahu bihi alim. Naam.
Swali langu nimesema zakatul fitr inatolewa kiwango cha kilo 3 ama kilo 2.5 ama kusema wenyewe, na unatoa pale itakapozidi kile chako cha nyumbani. Tuseme nyumbani mko watatu, wewe unasimamia watu watatu, chenu kiko sawa, unaambiwa watolee watu watatu, kwa hivyo hizo ni kilo 9. Ikiwa kilichozidi hakifiki kilo 9 inakuwaje?
Ameuliza swali, nyumbani mko watu watatu na chakula mlichokuwa nacho kinawatosha watatu, na kilichozidi hakitoshi kutolewa zakatul fitri watu watatu. Itaangaliwa kiasi kinachotosha, kama ni cha watu wawili, kama ni cha mtu mmoja. Ikifika kiasi kile, kama ni cha mtu mmoja mawili, hicho ndo kitolewa, na hiyo nyingine itakuwa iko nje ya uwezo wenu.
La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Naona sasa hii nafasi ya sisi kuuliza maswali. Swali la kwanza.